Kwa wanavyuoni walio wengi ndio wanavyosema maarifa ina maana moja na ilmu, ingawa kuna tofauti.
Kidogo ina maana moja na ilmu.
Kwa mrengo wa wanavyuoni wengi wanasema ina maana moja tayari, ingawa kuna tofauti, ina maana hatujakubali kwamba nini zimelingana.
Ina maana
Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa wachache wenye kusema nini kwamba vina maana moja, lakini wengi wanasema nini?
Maana tofauti. Maana moja.
Wengi wanasema ina maana moja na wachache ndio wanasema kuna maana tu na maana tofauti. Sisi tulikuwa hatupo miongoni mwa wachache hao, au vipi? Leo tumekuwa miongoni mwa wachache hao, au sio? Na wengine pengine wakaja baadaye wakawa miongoni mwa wachache, mpaka tutakuja kukuta tena wengi wamefanya, wamekuwa ndio waliofanya, waliosema kwamba zinatofautiana nini maana. Tofauti iliyoko baina ya maarifa na elimu ni kwamba maarifa inalazimika kutanguliwa na jahali. Maarifa inalazimika kutanguliwa na nini? Na ujinga. Tayari? Tofauti na ilmu. Maana ilmu hakuna ulazima iwe imetanguliwa na nini? Na ujinga.
Ustazi kidogo. Kuna baadhi ya mahala tunaomba kwamba elimu maana yake ni kinyume cha ujinga.
Na maarifa ni kinyume cha ujinga.
Lakini mbele nilivyofahamu mimi mwanzo nikafikiri labda hii elimu ndio inatanguliwa na ujinga, alafu ile maarifa ikatanguliwa na elimu.
Ni tofauti.
Tofauti eh? Maana pengine unaweza kuwa na elimu lakini ukawa huna maarifa. Haiwezekani.
Basi ngoja tutapagusa vizuri au wamalize ili wafaidike. Tayari tumalize.
Mm.
Haya, nisikilizeni. Tunapaweka sawa pale tulipotangulia tukasema wengi wa wana elimu, wengi wa wasomi, au sio?
Mm.
Tuliposema wengi wasomi hatujakusudia wasomi wa usul fiqh. Tumekusudia wasomi kwa pamoja bila kuzingatia usul fiqh au nini, idadi yao wengi. Tumeelewana? Na wachache ndio wanaosema, yani hao wachache na maana wote wa usulul fiqh. Tumeelewana? Tuchore hapa. Hawa ni wanachuoni. Tumeelewana? Kuna wanahau pengine ni 1000 duniani pengine. Tumeelewana? Kuna waswarfu pengine ni milioni 20. Tumeelewana? Hali kadhalika. Tumeelewana? Na huku kwenye mathematics na kwenye physics na kwenye na kwenye na kwenye. Halafu usul Usul fiqh. Tumeelewana? Pengine ni 5,000. Tumeelewana? Tutakufanya hesabu kuwaondoa hawa 5,000. Hawa idadi itakuwa ni kubwa. Tumeelewana? Ndio maana akasema wengi. Tumeelewana eh? Ndio maana akasema nini?
Wengi.
Wengi. Anakusudia watu wa elimu nyingine iliyokuwa sio nini? Usulul fiqh. Tumeelewana jamani? Hapa ujue kwamba usulul fiqh na miondoko yake tofauti na elimu nyingine zote. Na ndio maana wakasema jamani, kuna tofauti baina ya nini? Ya maarifa na ilmu. Ingawa nyinyi huko mliko kana kwamba imekubainikieni kwamba vinalingana. Tumeelewana jamani? Haya. Hoja yao ni hii. Kwanza, nini maana ya istikra? Tuliwahi kusoma istikra. Tuliwahi kusoma tadris, turuku tadris qaim ala al-istiqra. Au vipi? Nini maana ya istiqra? Nani atatukumbusha?
Kutafuta ufahamu wa jambo kwa kuwauliza watu.
Ehe, unatafuta ufahamu wa jambo kuwauliza watu. Unaenda hatua baada ya hatua, watu wa daraja fulani. Tumeelewana? Au ufahamu wa jambo kwa kuranda ndani ya vitabu vya jambo husika. Tumeelewana? Unaenda ndani ya vitabu vya watu wa zamani, enzi za maswahaba, unatoka enzi za matabi, unatoka ndani enzi, unafuatia hizo daraja. Tumeelewana jamani? Haya, hiyo ndio istikra. Wao wamefanya istikra. Watu wa usul fiqh wakafanya istikra, ukakuta kuna tofauti. Istikra ambayo hawakufanya watu wa elimu nyingine. Tumeelewana? Hoja yao wanasema katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifatihi hakusema yeye ni nani, ni arif. Mpo lakini hakuna pahala alisema nini? Ni arif. Na hakusema yeye ni arif au arafa, kwa kuwa nini? Kawaida ya maarifa inatanguliwa na nini? Na jahali na ujinga. Na Allah hana sifa ya kuwa mjinga hata kwa dakika moja. Umeelewa hoja yao? Hiyo ndio hoja yao. Zipo sababu wahoji hivyo, tuendako utakuja kuziona.
Kidogo sasa. Hoja ya hawa walio wengi au hoja ya
Nani atajibu?
Walio kidogo.
Kwa nini hoja walio kidogo?
Walio wengi.
Umebadilika haraka.
Walio kidogo mimi
Kwa nini? Kwa nini walio kidogo?
kwa sababu ndio umeona tofauti watu usulul fiqh.
Kina nani? Usiseme walio kidogo, tuseme tu watu wa usul fiqh.
Usulul fiqh.
Wamefanya nini?
Wameona kwamba elimu ambayo inatofautiana ya istiqra.
Lakini walitumia tarika gani? Istiqra. Anaenda anasoma aya baada ya nyingine, hadithi baada ya nyingine. Tumeelewana? Mpaka wanaenda kwa asma na sifati lao, wanakuta no, Allah hakuashiria pahala kwamba yeye ni nani? Ni arif. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Alafu nakuombeni ujaribu kujitegemea katika kufanya talkhis. Tumeelewana? Sababu talkhis unaoifanya wewe unaifahamu kuliko talkhis ataoifanya nani? Mwenzako. Labda talkhisi ya mwalimu. Na mimi sitaki kupatieni talkhisi sababu najua nakupelekeni wapi. Na kujengeni mjitegemee. Kwa hiyo ujitahidi, yani Usitegemee talkhisi ya mwenzako. Na ukitegemea talkhisi ya mwenzako yawezekana ukaingia kwenye makosa. Si mnaona mama jana aliandika nini? Umeandika nini leo neno lililolifuta mama? Madrid. Uliandika vipi? Sijui Madrid. Tumeelewana? Kwa hiyo ingekuwa kuna mtu alitegemea nini? Talkhisi ya mama, tumeelewana? Tayari kishaingia kwenye nini? Kwenye kosa. Haya, pengine tunaposahihisha leo yeye hayupo. Tumeelewana? Akabaki na lilo kosa wapi? Nyumbani. Siku ya mtihani tukatoa pale swali, akaenda akajibu hivyo. Tumeelewana? Tukampiga na chini. Ah, haiwezekani mie nimepunwa. Si huja wanafunzi wanadai hivyo kwamba amepunwa max. Haya, nimepunwa, tizama ndani ya daftari langu, tunaenda kukuta ni kosa. Ah, kosa. Umeyatoa wapi? Ah, nimeyatoa kwa mama. Kwenda kupekura daftari la mama limesahihishwa. Tumeelewana jamani? Yeah, ndio maana talkhis tegemeza kwako.
Hapo amesema tusiseme kidogo, tuseme wanazuoni wengine au ule.
Na tuseme watu wa usul fiqh wamefanya istiqra, tusiseme wachache wetu elimu. Tumeelewana? Sababu mtu wa mathematics anasomesha mathematics kwa Kiarabu, tumeelewana? Atafanya istiqra nani hadi? Tumeelewana? Anakuja anasomesha hesabu kwa Kiarabu. Kule kule hesabu tunasoma kwa Kiarabu, jamaa wanasoma handasa sijui nini. Kwa Kiarabu kitu. Lakini hivyo yeye ndio tuseme kwamba anaye kafanya istiqra. Wakati hadithi ya Rasuli haipitii hataki kuipitia. Haya. Sasa nisikilize, kuna kitu kimoja. Hadithi nyingine ikaja, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf, andika ta'arraf ala Allah fi rakhai, malizia,
Yaarifu shida.
yaarifuka fi shidda.
Kirejesho.
Ta'arraf, ta'arraf ni amri, ta'arraf kwenye fa'u kuna sukuni, ta'arraf fi amri ala Allah fi rakhai yaarifka fi shidda. Sikiliza sasa, ni watu wakahoji, wakawahoji jamaa wa usul fiqh, mbona mmesema hivyo, mmefanya istiqra, hii hadithi hamkuiona? Tumeelewana? Rasuli amesema ni ta'arrafu ala Allah fi rakhai yaarifuka. Faili hapa ni nani?
Allah.
Si Allah. Faili ni nani? Yaarifuka fi shidda. Faili ni nani? Sibawai. Sibawai. Faili ni nani katika fiili hii? Ta'arraf, yaarifuka fi shidda. Si Allah.
Dhamiri mustatir.
Dhamir mustatir takdiruhu istitara wujub takdiruhu huwa aidi ila madha
Huwa.
Allah.
ila Allah. Umeelewana? Faili sio Allah, faili ni huwa, na huwa ni nani? Ni Allah. Tumeelewana jamani? Ndio wakauliza mbona Rasuli hapa amesema yaarifuka, yani Allah yaarifuka. Tumeelewana? Mbona akatumia yaarifuka? Tumeelewana? Mnasemaje? Wakasema hii ni katika dairi al-akhbar, ni habari. Dairi al-akhbari ina mushakala kwenye taabiri. Tumeelewana? Rasuli ndio anatupa habari kwamba Allah atatujua katika shida, tukimjua katika raha. Na kawaida ya taabiri ilivyo haina kanuni, ina mushakala, unaweka chochote. Tumeelewana? Tumeelewana? Nisikilizeni vizuri. Wakahojiwa watu wa usuli, Si mmesema kwamba mmefanya istikra, hakuna pahala ambapo kwamba Allah, tumeelewana, kafanya nini? Amejiegemezea sifa ya nini? Ya arif, sifa iliyotokana na nini? Na maarifa, na neno maarifa. Je, hii hadithi hamkuiona? Na hadithi kweli inaonesha kwamba Allah pia yaarifu fi shida. Tumeelewana? Ndio wakasema hii hadithi tuliiona, lakini sasa imekuja fi mauki ikhbar, ni habari tumepewa. Aliyetoa habari ni nani? Ni Rasuli. Na kawaida ya taabiri kutoa habari kuna mushakala, hakuna kanuni maalumu. Tumeelewana? Kuna mushakala, mara inatumiwa hii, mara inatumiwa hii. Lakini ukifuatilia, nisikilizeni kidogo kabla ya kuandika, kuna kitu wanasema, lakini ukifuatilia, sababu rasuli hadithi, tujue kwamba kuna hadithi kabila mbili, Nabawi na nini
Kudus.
na Quds. Tumeelewana? Nabawi ni rasuli ndio anatoa habari. Tumeelewana? Kudusi rasuli atoe habari, anapewa habari atuletee. Mmenipata? Lakini mmenipata? Kwa hiyo wanasema hii ni hadithi nabawi, hii sio Kudsi. Na katika ikhbari ya watu wa kawaida, rasuli ni mwanadamu na wengine ni wanadamu, kunakuwa kuna mushakala wa taabiri. Tumeelewana? Lau ingekuwa hadithi nabawi, ingekuwa hadithi nini?
Kudus.
Kudsi, sababu rasuli atakuwa yeye sio mukhbir. Tumeelewana? Mukhbir atakuwa ni nani?
Allah.
Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hiyo haina shaka yoyote. Tumeelewana? Kwa hiyo na wewe tumekupatia uione, pengine na wewe ukayakuta. Moja. Pili, tunakuonesha kwamba ujue kwamba hawa watu ni kujadiliana tu. Si unaona hapa? Si ni mjadala huu? Ndio tukasema nini usul fiqh nini? Istimdadi katika nini? Ilmu al-kalam, al-kalam wa jadal. Si unaona hapa? Ni kuhojiana. Tumeelewana jamani? Haya. Tuendelee sasa.
Kidogo hapa wakasema hii hadithi tumeiona, lakini imekuja katika nini?
Walihojiwa, mumesema mumefanya istikra. Hii hadithi hamkuiona wakati Rasuli anazungumza kwamba Allah naye yaarifuka fi shida, na hakutumia yaalamuka fi shida. Tumeelewana? Walio wahoji walitaka lafdhi ya hadithi hiyo nini? Yaalamuka fi shida. Tumeelewana? Mpaka hapo tumeelewana? Haya, wakajibu wakasema hadithi ni mbili, kuna nabawi na nini na Qudsi. Hadithi nabawi rasuli ni mukhbir, ama Qudsi rasuli si mukhbir, naye anapewa nini? Habari. Na hii hadithi iliyoko hapa ni nini? Ni nabawi, sio nini? Sio Qudsi. Tukisema Qudsi ina maana Allah yeye ndio amejisifia nini? Sifa ya nini?
Ya.
Ya maarifa. Tunaelewana? Lakini rasuli yeye ndio amezungumza kwamba yaarifu fi shida. Tunaelewana? Sasa kawaida ya taabiri ya mwanadamu yeyote akiwemo rasuli, kwani rasuli malaika? Nani? Mwanadamu. Kwa hiyo hadithi nani katika mazungumzo ya mwanadamu, taabiri ya mwanadamu kuna mushakala, unatumia hili, unatumia lile. Tumeelewana? Ndio maana rasuli akatumia hapa hii hapa. Naam.
Lakini si wama yantiku anil hawa.
Wa mantiqu anil hawa ni sahihi. Antum adra. Malizia. Ulikuwa umeisahau. Ma.
Hiyo ni kazi ya watu wa nini? Wa usul fiqh na watu wa nini? Wa ulumul hadith, ulumul hadith.
Ustadhi, hapo utaona kama najenga mtu katika imani.
Ma hapa hata kama tutatumia kwa hali yoyote, tizameni, kwa hali yoyote tukitumia vyo vyote vile inakujenga njia zote mbili.
Hii
Tujalie hata kama tutatumia neno ya alamu kafishida, bado itakujenga kwenye imani.
yaani maksudi katika hiyo antum adra biduniyakum, na hii hapa yani kutofauti, kwa sababu hii inajenga zaidi katika ile imani ya kuwa karibu zaidi na Allah.
Haya, antum adra biduniyakum,
Ile inakujenga uwe katika mambo ya muamalati, kwamba ujiamini katika zile kazi unazozifanya, kama ushapata elimu basi vizuri.
na Allah mwenyewe katuamrisha tuwe na muamala, bado tunaendelea kwenye imani. Nimekuelewa unakoelekea. Nimekuelewa unakoelekea, lakini nataka huyu afaidike. Afaidike kivipi? Ujue kwamba hadithi zote zipo, wama yantiku anil hawa. Hivyo ndio Qur'ani ilivyosema. Tumeelewana? Na Rasul naye akasema antum adra, ina maana hii hadithi maana yake ina maana kwamba sijui hiyo yote. Tumeelewana? Hadithi inakiri kwamba Rasuli hajui kila kitu. Anajua kile tu alichopewa nini? Wahi. Tumeelewana? Haya ndio alivyozungumza Rasuli hivyo. Tizameni, nisikilizeni vizuri. Tupo hapa kwenye usuli. Hadithi nyingine Rasuli alikuwa anazungumza akasema, anazungumzia karina. Mnakumbuka kwenye Qur'ani kuna sijui aya ile imenitoka mafumu yake, sijui kila mmoja na karina. Umeelewana? Akazungumzia hiyo, anaelezea kwamba kila mmoja ana shetani. Tumeelewana? Maswahaba wakamuuliza, vipi na wewe? Sababu maneno yake alisema kila mtu ana nani? Tumeelewa? Kila mtu. Maswahaba wanamjua ni nani? Ndio maana wakamuuliza. Umenipata? Sababu anajua kwamba huyu ni nani? Ni mtu. Maswahaba wanajua kwamba huyu ni mtu, si malaika. Ndio akamuuliza, tumuulize sasa. Na ni mtu. Na hitabu yake anavyozungumza imekuja nini? Ama mutlaq. Ina maana naye anahusika. Tupate uhakika. Anahusika au hahusiki? Wakamuuliza wewe vipi? Akasema na mimi yupo. Lakini imefanya kasilimu. Tumeelewana jamani? Hizi hadithi mwe mnazijua zinatumiwa kwa shubu hakutaka tumeelewana? Mashia sio wanakuwa wanasema kwamba Jibril kafanya kakosea. Tumeelewana? Wanakuja na hizo hadithi kama hizo na nini. Haya. Kumbukeni ile aya inayozungumza kwamba imenitoka ile ambayo waliandikia kwamba aya za shetani. Mnajua kesi ya aya za shetani duniani? Hamwijui? Yote hayo naomba walimu wa usul fiqh wao wanaashiria vitu kama hivyo. Shubuhati zinazopitikana duniani waziashirie, anakujenga. Basi hiyo kesi tuiache, itakuja katika siku zinazokuja. Ni kesi ya siasa. Ilianzisha juzi juzi hapa, na yule aliyezua hilo jambo bado yu hai, lakini Allah amempatia mtihani mkubwa. Amemziba macho mpaka hali yake ni mbaya sasa hivi. Kuna muhindi mmoja anaitwa Suleiman Rushdi. Alidai kwamba kwenye Qur'ani kuna aya za shetani. Mmeikumbuka hiyo kesi? Kipofu siku nyingi sana. Wewe ukitaka upokewe kwa wazungu haraka, tumeelewana? Ipake Qur'ani tayari ujue kwamba umeshapewa uraia wa wapi? Wa nchi moja miongoni mwa nchi za wapi? Za huko. Ipake tu hapo hapo unakuja kuchukuliwa kwa ndege yako rasmi. Peke yako. Ndege inatolewa kule, wanakuja kukuchukua. Sababu ndio lengo lao. Masonic system hana kikwazo zaidi ya nini? Ya Qur'ani. Ili malengo ya Masonic system yote yamalizike, yafikie lengo, tumeelewana? Qur'ani isifanywe nini? Kazi. Kwa hiyo kila yeyote anayepaka Qur'ani anapewa uraia kabisa bila yeye kuomba. Tupo pamoja? Jamaa akapelekwa huko, lakini kipofu hakufaidika tena hiyo. Hajafaidika na kupelekwa huko.
Fika huko na kupofuka leo hali mbaya sana. Kwa hiyo mama, naenda kwenye faida ambayo nilikusudia uipate katika maneno aliyozungumza Biusulia, ni kwamba unapo, nisikilize mama, unapo katika maukifu ulionayo, ukiwa wewe unataka kujenga watu katika imani, unazitafuta zile ahadithi zenye munasaba na nini. Tunaelewana? Ukitaka kuzungumzia masuala ya muamala na kushajiisha watu kufanya utafiti, unaenda katika hizo antum adra. Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata? Sababu kila hadithi na munasaba wake. Usije ukatuletea habari ya hadithi ya Rasuli anazungumzia ndoa, unaenda kuileta kwenye kifo. Watu wapo majonzini. Watu watakushangaa. Au ukaleta habari ya nini? Ya majonzi, watu ndio kwanza wapo kwenye vigelegele. Ukaja, kafa jamaa. Ni unataka kumtisha biharusi sasa. Kwamba usione hivyo utakuwa mjane, usiku wa leo utakuwa mjane. Au hauwezi kusababisha mtu afe. Kila hadithi na nini? Munasaba. Kwa hiyo kila unavodili na kitu unatizama munasaba. Unatizama munasaba. Unatizama munasaba. Kama huku unatizama munasaba vitakuchanganya sana. Kwa hiyo Rasuli hakukiri kwamba yeye si mwanadamu. Alikiri ni mwanadamu, tofauti yake. Sema Allah mwenyewe amesema, qul innama basharu mithlukum. Tofauti ni nini? Yuha ilayya. Kwa hiyo sio watu wa usul fiqh taarifu yao ya sunna ni nini? Lakini haipo hapa kwenye kitabu hiki cha mwanzo. Niingize tu. Tarusi, sikilizeni. Kuna taarifu tatu ya sunna. Kuna taarifu ya watu wa usul fiqh, na kuna taarifu ya watu wa usul sunna, na kuna taarifu ya watu wa fiqh. Zote ni tatu, zote zipo katika dini, zinakubaliwa na zinafanyiwa kazi. Taarifu ya watu wa sunna ni nini? Watu wa fiqh wanasema sunna ni jambo lolote lile ambalo ukilifanya utalipwa. Tumeelewana? Ukiliwacha hupati dhambi. Ni taarifa nini? Ya fiqh. Tumeelewana? Taarifu ya usul fiqh ni hii: sunna ni jambo lolote alilolifanya Rasuli kwa munasaba kwamba hilo jambo ni sheria kwetu, ndio sunna. Tumeelewana? Hilo jambo liwe ni nini? Sheria kwetu, ndio sunna. Uliza. Unataka kusema nini?
Nilikusudia kusema hiyo sheria kweli.
Tizameni taarifu ya watu wa usulul fiqh ni hii: ni lolote alilolifanya Rasuli au kalitamka Rasuli au limefanywa akaliachia. Tumeelewana? Kwa lengo ni nini? Sheria kwetu. Kumbe lolote alilolifanya Rasuli kama sio sheria kwetu, sio nini? Sio sunna. Tumeelewana jamani? Mfano, Rasuli kaoa wake wangapi? Tumeelewana? Wangapi?
Tisa kwa
9 kwa pamoja. Tunakusudia hiyo idadi yao kwa pamoja aliyoishi na wao. Tumeelewana? Sio sunna kwetu, sababu ile sio sheria kwetu. Tumeelewana jamani? Sijui mmenipata. Rasuli kafunga usiku na mchana. Tumeelewana? Sio sunna kwetu, au ni watu wa nini? Wa usul fiqh. Tumeelewana? Haya, watu wanadai kwamba kuoa mjane ni sunna. Watu wa usul fiqh wanasema kuoa mjane sio sunna. Tupe hoja.
Sheria kweli.
Kuna kitu.
Kwa sababu Allah amesema wao ninawapenda katika miongoni mwa wanawake.
Haya, imekuja hivyo. Hiyo ni amri imekuja mutlaka, lakini sio hapo wanapojenga hoja.
pia Mtume sallallahu alaihi wasallam
Hiyo ni hadithi, hiyo hadithi inatosha. Tumeelewana? Hii ndio wanaoshika watu wa nini? Wa usul fiqh wanasema Rasuli alichozungumza amesema waolewe watoto wadogo bila kuzingatia umri wa yule muoaji.